Clecence Kunambi, boss katikati ya watu watatu, yeye ni mhariri wa michezo wa gazeti la Habari Leo pale TSN Daily News, mchambuzi nguli kabisa hapa Sports AM. Na Songela Kilinga, mhariri wa Daily News, big boss wetu hapa, anasababisha siku zetu ziende vizuri kila weekend. Lakini pia kuna brother wetu, mshauri wetu, kiongozi wetu Rashid Kejo, mhariri wa Mwananchi, yuko pale amefunga mkono kama kafunga sala hivi. Hawa ndo kati ya wazee ambao walisaidia kufanikisha ile shughuli ya jana ile. Wazee hawa wabaya sana. Kwa hiyo mama mwenyewe hajui nyinyi mna tatizo gani nyinyi, eh? Mmepewa kijana wa watu kwa ajili ya kazi ya mpira, sasa mnajipa majukumu mengi. Kuna mna shida gani nyinyi wa Tanzania? Huo ndo mpira mlomuitia sasa. Una shida sana. Nas, nchi vipi?
Naam. Ni sehemu ya maisha, ni mwendelezo.
Si, mkataba ulikuwa acheze mpira, huo ndo mpira.
Unakutana na mpira na mambo mengine ya maisha yanaendelea. Maisha lazima yaendelee.
Welcome to the world.
Yes.
Sawa, mabao ya Zidane Sereri yanatokea benchi. Mechi ambayo inaonekana kama imeanza kuwa ngumu ngumu hivi, akaenda akailainisha, akaitia wanasema
Kiweka grease.
kilainishi. Grease sa grease hata oil hivyo hata kilainishi, akaitia kilainishi na baadaye Yoro Diaby akafunga bonge ya goli. Nilimsikia mtangazaji anasema hili linaweza kuwa goli la kwanza la mbali. Hapana. Kuna mama anaitwa Juma Kaseja anashikilia rekodi ya goli la mbali katika historia ya soka nchi hii. Alifunga Kirumba pale Mwanza. Sijui mnakumbuka Yanga na Toto.
Toto Africa.
Alipiga mpira golini kwake ukaenda ukaingia kwenye goli la wapinzani. Yanga anashinda 2-1, na mechi Yanga anatangaza ubingwa pale.
Akatangaza ubingwa.
Hiyo ndo goli la rekodi mimi nalijua. Lakini pia nakumbuka Idi Pazi naye anasema ashafunga goli. Pazi alifunga kwa penalti. Sawa?
Penalty.
Kwa mechi ya Simba na Yanga nimekumbuka kwamba magolikipa waliofunga against Simba kwenye dabi Simba na Yanga katika zile tano walizopigwa Yanga, Kaseja alifunga kwa penalti.
Penalti. Kwa penalti.
Unakumbuka?
Na Pazi naye alifunga
Kwa na Idi Pazi naye ashafunga kwenye sare ya 1-1 ya Simba na Yanga kwa penalti.
kwa penalti.
Mwameja pia ameshafunga kwenye penalti Zanzibar. Zile nyingi nyingi zile.
Mwameja alifunga pia.
Alifunga penalti Mwameja. Nemes alikosa.
Mwameja alifunga.
Nemes alikwenda akapiga akakosa.
Lakini sasa yeye nani
Sema sasa ya Pazi na Kaseja katika dakika 90 za mchezo.
dakika 90.
Sawa. Si yani kuweka rekodi clear kwa Pascal Kabombe na generation yake yote. Na hii Pascal atakuwa anaikumbuka sababu Pascal sio kijana kivile. Pascal kidogo sawa. Goli la Kaseja unalikumbuka?
5.
Nitamwambia. Sawa bwana. Nas.
Naam.
Nataka uizungumzie hiyo mechi katika namna yako. Maana mimi ningekwambia kuhusu Zidane Sereri, ningekwambia kuhusu chochote, umenyelewa. Lakini naona ile mechi na vitu vingi vya kuvutia. Ilikuwa ni mechi ambayo ilishaelekea kuwa ngumu. Na Mashujaa imejiwekea utaratibu fulani kuzipa mechi ngumu timu kubwa. Lakini ikawa mechi nyepesi tu na Azam angeweza kushinda magoli mengi zaidi tu baadaye.
Kweli ili approach ya Mashujaa iliwapa tabu sana Azam kuwa break, kuwafungua. Na mpaka dakika ya 70 ile unaona kabisa kwamba hii game inaweza kwenda sare kwa namna ya ilivyokuwa inakwenda. Lakini substitution ile ilibadilisha hali ya mchezo, na licha tu ya kupata hiyo goli la kuibreak game, lakini kulikuwa na game ile goli ambayo kwangu mimi ni candidate wa goli la msimu.
Kabisa.
Hajafunga mbali sawa kama alivyosema Kabombe ukilinganisha na ile ya Juma Kaseja, lakini so far kwa ule umbali aliokuwepo kwa season hii
And that is distance bwana. Ile ni distance.
ilikuwa mbali sana. Ilikuwa mbali sana, ni candidate kabisa, clear candidate wa goli la msimu mpaka sasa.
Sasa kuna hilo, afu kuna lile alifunga yule Bwenzi dhidi ya Yanga. Sawa?
Lakini kwa umbali sasa ukilinganisha ile la Bwenzi na hili la jana, hii ya jana alipiga mbali sana yule bwana. Alipiga mbali mno.
Unajua tofauti ya hili na lile ni kwamba yani Goalkeeper amekaaje? Walikuwa tunaona mpiga goalkeeper, lakini goalkeeper wa Azam alikuwa mchezoni ule. Goalkeeper wa nani wa Mashujaa alikuwa mchezoni.
Mashujaa alikuwa mchezoni na aliona ile shot.
Lakini Diarra hakuwa mchezoni, watu walimchungulia wakaipeleka.
Diarra na alikuja mbele kidogo. Huyu alikuwa mchezoni kabisa.
Lile la kujifunga la Chasambi lile na lenyewe mbali lile.
Ne, ni mbali lakini ile ilikuwa kwa sababu tu
Hivi goli la kujifunga linaweza likawa la msimu.
Amefunga bwana. Kwani kama angekuwa ni mfungaji bora asingempa mfungaji bora? Bwana nikuulize, leo tumalize ubishi. Kama Chasambi angemaliza na magoli 11 ya kufunga kwa wapinzani, na anaye mwenzake amaliza na 11 kufunga kwa wapinzani. Sawa eh? Lakini ana moja aliyojifunga, nani mfungaji bora?
Nadhani angechukua kiatu cha dhahabu akiwa analia.
Anyways, sawa, endelea na taka tupo utamu wa mechi.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi tamu sana. Mechi tamu sana kwa maana ya Azam bado wanaona wako kwenye race ya ubingwa kwa sababu mechi bado zipo 12. Kwa unapopata point 3 na build up kuelekea kwenye kupunguza lile gap. Na mpaka jana inamaanisha wamepunguza, wamebaki point 6 nafikiri, ukilinganisha na Simba ambaye ana point 47, wao wana 41. Kwa hiyo gap limepungua. Unaangalia mwenzio atafanya nini mechi ijayo. Bado usikate tamaa, mechi ni nyingi, chochote kinaweza kutokea. Yanga anaweza ka drop points, Simba anaweza ka drop points, wakakaa pale juu.
Na kuna Mzizima Dabi inakuja.
Na Mzizima Dabi na ile Dar es Salaam Dabi. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo kadri wanavyookota hizo points zitawasaidia.
Kama atakole a collect 6 point kwa majianti wawili, itamweka sehemu nzuri sana, kwa sababu Champions League sport is very important na Azam wanaitaka, na ndio maana uwekezaji mkubwa waliofanya wa Azam FC wanataka kuwa kwenye hiyo michuano mikubwa ya Afrika.
Sehemu nzuri kabisa. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Wanataka kwenda kukutana na timu ambazo ni za kaliba yao, kina Pyramid, kina El Ahly, umeona bwana.
Ni investment ambayo inastahili kuwepo huko ilipo, si tu kucheza ligi. Huwezi kuwa na kwenye ile balance sheet yako na mahesabu makubwa alafu unaicheza kwenye ligi tu, unakuwa ni kama ni loss kwenye bookkeeping. Lazima ubalance vitabu vyako vikulipe. Kwa hiyo Azam ndio wanapambana wafanye hivyo.
Sawa.
Naam.
Christian, kuna wakati ile mechi ilishaonekana kama ngumu hivi. Kipindi cha pili wakati ule Azam wameanza kutoka uwanjani mapema na sura zinaonyesha kweli wana deni, na Mashujaa wametoka uwanjani taratibu, na baada ya kutoka wakaweka shura pale kidogo, wakajadiliana afu wakaenda wakagawana majukumu. Mechi ikachafuka, zikawa zinapigwa rafu kwa nani kukamiana kabisa hivi, mpaka kafikia Karihe na ndugu yake kabisa waondoka sehemu moja wakapelekeana. Karihe alikwenda akamchezea rafu ya kwanza Fei, ambayo unaweza kusema ilikuwa ni rafu ya mpira, lakini rafu haikusaidi kwa mtu ambaye unamfahamu, kwa sababu alipeleka mguu kwenye goti. Hii rafu ilikuwa kama kawaida, lakini sio ya kawaida. Eneo la goti ni very delicate. Hapa kwenye goti hapa, mwanangu, pigwa x-ray uje uone kuna nini. Kuna kitu kama glass hapa, hicho kitu yani very delicate. Hiyo moja. Pili, kishaenda chini Faisal. Kwenda chini, namna alivyokwenda kukita ule mguu wake wa pili, sidhani kama ni bahati mbaya. Inaweza kuwa ni bahati mbaya. Ndio maana hata Faisal alikasirika akamfuata kaenda akamkunja. Mwamuzi alitumia busara sana pale. Faisal pale reaction yake ilikuwa sema alijishtukia wakati ameshafanya. Wakati mwingine tukisema maarifa tuwapongeze pia wanapotumia hekima kwa hiyo maamuzi kama yale. Pale si ilikuwa umeme ule. Ile reaction.
Naomba niseme, unasema sahihi kwenye goti, very sensitive.
Sema tu.
Mimi niliacha kucheza mpira mwaka 2004 kwa sababu ya injury ya namna hiyo ambayo mpaka sasa hivi nina waya zimeunga hilo goti hapa 2004 kwa sababu ya injury ya namna hiyo.
Naona.
Kwa hiyo goti very sensitive.
Kwanza hizo nyaya za huku ni nyembamba, uoga hawaungi. Wanafanya kote hapa huwa hawaungi, wanakuambia nyaya zake ni ndogo kuliko nyaya za umeme.
Karie ni mmoja wa wachezaji ambao mara nyingi anakuwa hana michezo ya kiungwana, toka yuko Dodoma Jiji, toka yuko Lipuli, nishashuhudia game zake nyingi tu ambazo akikutana na Simba na Yanga na nini, ni mchezaji ambaye anafika sana, yani anacheza zile rafu ambazo kusema kweli hatarishi. Kwa hiyo ni namna fulani yeye aichuni,
Wana faida zao kwa mechi nyingine hapa.
ajichuni na yeye awafikirie wenzie, sababu mpira kila mchezaji anategemea mpira kuendesha maisha yake. Nimemshuhudia mara nyingi, mechi nyingi sana Karie ni mchezaji ambaye anacheza sana rafu. Na mtu ni mchezaji ambaye wa position ya mbele na nini, siku hizi mara nyingine anacheza midfield. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza tough game sana. Lakini kwa ujumla wake ni mechi ambayo aliicheza zaidi kocha Rashid Rashid Taus, maanake mpaka hiyo kwenye dakika 70 matokeo yalikuwa bila bila, akasimamisha watu wawili, Zidane Sereri na Sopu, Abdul Suleiman Sopu, ambao kwa namna fulani hata ukiangalia goli alofunga Sereri, Azam unaona jinsi walivyokuwa wanalitafuta na kuwafungua mashujaa ambao walicheza, walikaa nyuma ya mpira muda mrefu, piga interchanging pale, Sereri akaenda kufunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi niiona Rashid Taus anastahili pongezi sana kwa jinsi alivyomsoma Mohamed Bares. Bares soko cha mwepesi mwepesi. Mechi zote anazocheza hiyo za Simba na za Yanga, na mimi napenda aina hii ya mechi kwamba kweli wewe ni second team, lakini usifungwe basi magoli rahisi rahisi, wape watu ambao wanaangalia mpira kwenye TV au kwenda uwanjani, mechi ya ushindani kidogo. Utakuta timu inafungwa magoli ambayo hadi mtu mwenyewe unashangaa, yani hapa beki ameshindwa kufanya, alafu timu zinafungwaga magoli mepesi kusema kweli. Lakini Mohamed Bares na Yanga, mechi ilikuwa nataka kuwapalia Yanga ile 3-2.
Kuwapalia Yanga wapi wakati goalkeeper wenu yule?
Goli ndio hivyo.
Ile Yanga walicontrol mechi vizuri tu. Goalkeeping error alitoa magoli mawili.
Magoli mawili.
Kama magoli ambayo walifungwa Azam kule Tabora.
Lakini determination unaiona ya timu yake inavyotaka, inavyopush. Determination ya timu ya Mohamed Bares unaiona jinsi inavyopush. Angalia na Simba mpaka dakika za jioni Mukwala anaenda kufunga. Ni mechi ambazo kwa kweli ukikaa hata kwenye TV ukiangalia unasema kweli hii timu imeshinda, imestahili kwa ushindani ambao wamepewa. Lakini mechi nzuri pia katika inaifanya hata hiyo Mzizima dabi itakayokuja baada ya mechi ya Simba na Namungo kuwa mechi ya ushindani zaidi, tofauti na Azam labda pengine wangepoteza, kungekuwa na gap kubwa sana la point kati yao na Simba, kati yao na Yanga. Lakini kushinda jana Azam kunaongeza pia pressure ya mchezo kati ya Simba na Namungo, unaona, lakini kunaongeza kuwa pressure ya mchezo kati ya Simba na Azam kutoka kuja baada ya mechi ya Simba na Namungo. Kwa hiyo ushindani mimi naufurahia.
Sawa sawa. Rashid Kejo, Yoro Diaby alikuwa man of the match. To me hata angekuwa Faisal nisingeshangaa. Faisal ni mchezaji ambaye kwangu anatambua thamani yake ndani ya Azam FC. Unamuona kila sehemu na ndiye aliyechezewa rafu nyingi zaidi, na hakuna rafu nyepesi alichezewa. Anachezewa rafu mpaka na ndugu zake, can you imagine? What a player.
Feitoto kwanza si tu kwamba amekuwa ni mhimili kwa Azam, hata alipokuwa Yanga, na ndio maana ondoka yake Yanga kila mtu anaikumbuka, ni jambo la kusimuliwa kwa maana ya uwezo wa Faisal Salum. Ni vigumu sana, sikumbuki ni msimu gani tangu ameingia Yanga mpaka sasa akiwa Azam ambao wanasema msimu huu Faisal hamna kitu. Ni mechi chache sana ambazo tunaweza tukasema mpira umemkataa. Ni mchezaji ambaye ana kiwango, ana consistency ya hali ya juu sana katika mechi. Lakini tukiangalia ile mechi ya jana, nakumbuka tulivyozungumza baada ya Zidane Sereri kusajiliwa na Azam, nadhani mkataba wa miaka 5 7, 5 ni 4, nifikiri ni 5 hivi.
Minne. Minne.
Mitano.
Mitano, eh?
Nadhani ni 5. Nilisema kwamba Azam wameona mbali. Kama kuna timu zinaona mbali kwa vijana na uwekezaji ambao uko sahihi ni huu uliofanywa na Azam kwa huyu kijana. Nilizungumza hivyo kwa huyu Chasambi wa Simba na Shehan wa Yanga. Hizo ndio hazina za taifa kwa siku zijazo. Sereri tangu akiwa Dodoma Jiji ni mchezaji ambaye unamuona kabisa kwamba huyu mpira hakujifunzia ukubwani, pamoja na kwamba bado hajawa mkubwa, lakini ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa katika mfumo.
Naomba nikuongezee kitu. Mama yake ama baba yake au mzazi wake yote, wa babu alompa jina Zidane aliharibu pale.
Majina huumba.
Huyo yani Zidane aliharibu pale.
Yeah. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwa kweli ni tegemeo, na alichokifanya Azam jana nadhani ni mwanzo tu. Ni mchezaji ambaye kadri anavyoendelea kuaminiwa na kupewa nafasi na kwa muda wake mrefu wa kuchezea Azam kwa mujibu wa mkataba alionao, anaweza akafanya makubwa zaidi.
Allah amwepushie majeraha.
Amina.
Sawa. Kuna vijimeseji hapa ni visome maana vinahusiana na haya tunayozungumza hapa.
Idrisa Abdallah Majula anasema binafsi nimemlaumu sana mwamuzi wa kutomuonyesha kadi nyekundu yule aliyemchezea rafu Faisal. Dhamira yake ilikuwa mbaya kwa Fei. Mwamuzi hakuonyesha hekima bali ni udhaifu. Nilisema hapa ile rafu ya kwanza ule mguu ulikuwa unakwenda kwenye goti, alafu na second attempt ile pia haikuwa nzuri. Ifike wakati kama alivyosema Kunambi, Sefu abadilike Karie. Sawa eh? Mwandembe anasema Bin Zuberi, umemuona jana Zidane Sereri, huyo bwana mdogo pamoja na Ladack Chasambi ni zao moja pale Mtibwa, na kulikuwa na mfungaji wao anaitwa Makambo, sijui yuko wapi yule mfumania nyavu. Hapa nitaka kusema heko kwa Azam kwa kumchukua Sereri, anaweza kuja kuwa tegemeo kubwa. Yupo ile nani Makambo
Alichukuliwaga Mashujaa.
Alikuwa Mashujaa nadhani akaenda nje ya nchi.
ameenda nje ya nchi, nimeambiwa na meneja wake Alois. Haya, naitwa Tito Kanyamala, niko Magomeni Mikumi. Nampa pole sana Alfonsi, Mungu amponye haraka. Hiyo namba yangu, hiyo namba ya kuchangia ikae kwenye skrini muda wote wa kipindi. Haya, namba ya kuchangia Alfonsi ikae muda wote kwenye skrini na maelezo ya kutosha kujua kwamba ni namba ya kumchangia Alphonse Modest, beki wa zamani wa Simba na Taifa Stars. Beki wa zamani wa Simba, Yanga na Taifa Stars. Hivi ni wa Yanga kweli? Yanga kwa kuwazimwa tu.
Lakini ndo kashacheza.
Alienda kwa
Ndio.
Haya sawa jamani, namba hiyo hapo tumchangie ndugu yetu.
mkopo muda mfupi.
Okay. Wenyeji Pamba wakapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Coastal katika mechi nyingine ya ligi kuu pale. Na Songelia, mechi ya tatu mfululizo katika mechi tatu za mwanzo wa mzunguko wa pili, Pamba wanashinda comfortable, wameshinda ugenini, wameshinda nyumbani against timu kubwa Azam FC ambayo imeadhibu mtu.
Yeah.
Walishinda 1-0 katika mechi ambayo wangeifunga Azam hata goli 3 kama maamuzi mengine yangekuwa kama watu walivyotarajia.
Ilikuwa sawa.
Wamemfunga vizuri tu jana Coastal ya Mwambusi ambayo iko strong na inatoa upinzani mkubwa sana.
Impact ya technical bench, Fred Felix Minziro, Baba Isaya Minziro. Naona kuna kitu amekileta ndani ya Pamba. Ukilinganisha Pamba ilivyokuwa inacheza raundi ya kwanza na hii ni tofauti kabisa. Kwanza ina kujiamini, alafu ina zile patterns za mchezo unaziona. Transition ya mchezo kutoka nyuma kwenda mbele unaiona clearly wanatafuta nini. Kama Pamba wanatafuta goli, kwa mfano goli la kwanza uliona jinsi build up yake lilivyokuwa very, yani limetengenezwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Fredi ameibadilisha sana Pamba, ameitoa kwenye ile kosa kujiamini. Raundi ya kwanza ulikuwa unaiona Pamba inakosa kujiamini, ina wachezaji wazuri lakini ambao wanashindwa kujiamini na wanashindwa kuipatia timu matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwa anachokifanya mpaka ameileta kutoka nafasi ya pili kutoka chini mpaka nafasi ya 8. Naona sasa hivi Pamba inaenda kuretain ile nani yake kabla haijashuka daraja ile. Kaweka muona akina Bita John aliondoka hapa, kina George Masatu, Hussein Masha,
Pamba akina Bita John tulikuwa nao hapa. Kina Alphonse Modesti. Sawa sawa.
unaiona kabisa kama inaenda jinsi ilivyo, Pamba ita retain ile lost status yake.
Chriss?
Kama alivyotangulia kusema Kilinga kwamba na yeye mwenyewe kwamba mechi tatu Pamba anashinda pale. Ule sio uwanja mwepesi sana kwa wageni, hasa kama wale wanaonekana kuwa kitu kimoja kama sasa hivi. Mfano ukiangalia body language za wachezaji wa Pamba unaona kweli kabisa wanaipambania timu na wanataka isishuke daraja.
Na Kibinge vipi?
Kama kutakuwa na candidate wa kocha bora wa mwezi kutokana na improvement ambayo Pamba ilipokuwepo na mpaka hivi sasa
It's obvious. Hii ligi imeresume February.
February.
Hii ya February sijui kama ataikosa kosa vipi. Sijui bwana, sijui kama na kwa sababu Yanga ametoa draw.
Minziro sijui, lakini sasa
Sio eh? Simba number of matches zinaweza zikamhukumu, lakini pia aina ya kile ulichozalisha.
hata Simba pia naye ametoa draw na Fountain.
Unaweza ukapewa shamba tayari limeshakuwa liko zuri, wewe ni kwenda kutupia vimbegu, lakini shamba lenye magugu mpaka kuna kazi imefanya.
Alafu Simba na Yanga pia wametoa draw na Fountain na JKT.
Tell me about Nakibinge, umemwonaje John Ben Nakibinge?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri msumbufu toka yuko nani Tabora United.
Ulimwangalia vizuri?
Ni mchezaji mzuri, ni msumbufu, ana determination, ana force. Ni aina ya wachezaji ambao kweli Pamba alikuwa wanahitaji mtu ambaye anatoa cha ziada. Cheze tu mpira kwa sababu kama una kipaji, lakini mwisho wa siku pia na wewe ujue jihadi vile vile. Mchezaji mzuri ni yule ambaye ana kipaji lakini anajua kutoa jihadi, anajua hii timu sasa inanihitaji mimi, anabeba majukumu, anafanya vitu. Kwa hiyo CCM Kirumba toka miaka hiyo Pamba wakiwa kitu kimoja, sio uwanja ambao ni mwepesi sana ambao unaweza ukapata matokeo kirahisi rahisi tu. Na sasa hivi inaonekana wako kitu kimoja, watu wa Mwanza wako kitu kimoja. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuimprove hiyo away form yao, sababu sio mechi zote zitachezwa Kirumba tu. Wawe na mkakati watafanyaje kwenye mechi zao za ugenini. Mechi za nyumbani wanaonekana wako vizuri. Sasa angalia ugenini.
Sawa sawa. Rashid?
Ya, mimi naiangalia hii mechi ya Pamba na Coastal katika macho mawili au katika maeneo mawili. Ya kwanza kama walivyosema wenzangu, coach Felix Minziro ana historia ya kunusuru timu kushuka daraja na kupandisha timu daraja. Kwa hiyo hiki anachokifanya sio kigeni, ni maeneo yake. Bahati mbaya wakati mwingine amekuwa kama katapila, Likishatengeneza barabara aliruhusiwi kupita kwenye ile barabara, lakini ukiangalia kwa records amehusika katika matukio mengi sana ya kupandisha timu daraja na kuzinusuru. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzuri sana kwenye timu yenye presha kubwa. Ndo aina ya makocha. Kuna makocha wengi wana hulka na tabia tofauti tofauti. Sasa Minziro kwenye timu ambayo ina presha ya kushuka au inataka kupanda, ukimpa hizo anakupa matokeo mazuri.
Sawa sawa.
Lakini tukiangalia mechi ya jana, huu ni mwendelezo kati ya ushindani wa Pamba na Coastal.
Coastal kihistoria.
Nilikuwa naongea na mhariri wa habari wa Mwanaspoti Badru, ananiambia mnakumbuka msimu wa 21-22 Coastal walipanda mwewe kwenda Mwanza wakatoka 2-2. Watu wakashangaa mbona Coastal safari wamepanda, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 21.
Kombe la FA.
21. Nani playoff Coastal wanashuka.
Na mchujo.
Ndio playoff nakumbuka.
Kwa hiyo wakatoka 2-2 kule. Walivyorudi Tanga Coastal akashinda 3-1. Kwa hiyo hii ni kama kuna kaushindani fulani ka asili kati ya
Sasa na mimi nikuongezee, nitie nyama kwenye stori yako. Tangu enzi hizo, hii nakukumbusha tu miaka ya 80, Pamba na Coastal walikuwa mechi zao.
na Coastal.
Yaani Yanga anaweza akaenda kafungwa Mwanza, Simba akafungwa, Coastal akienda pale anaweza akatoa draw akashinda. Na Pamba alikuwa anakwenda kushinda Mkwakwani. Yaani walikuwa wana nature hiyo na hivyo.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunarudi kwenye ule uasili wa ushindani kati ya Coastal, na aina hii ya mipira ndio inayoipandisha hadhi ligi, sio tu kuangalia mechi za Simba Yanga kwamba ndio zina ushindani, zina msisimko na nini. Nadhani mechi ya jana imetupa aina hiyo ya msisimko.
Sawa sawa, nashukuru sana Bwana Rashid. Nas Minziro Kejo kamzungumzia kwamba ana historia ya kupandisha timu, kunusuru timu kushuka. Nimuongezea hata kuzipa ubingwa pia. Nafikiri sijui ni JKT ni Prison alichukua ubingwa ama alikuwa na Mkwasa au alikuwa yeye mwenyewe au kuna kipindi kikombe cha FA walishinda Ruvu, walishinda JKT Ruvu wakiwa na Minziro. Sijui unakumbuka?
Na JKT walifika finali.
Tena
Wakafungwa na Simba, walifungwa na Simba finali.
Finali
Mechi ilikuwa na ushindani, finali ilikuwa nafikiri 2000, kati ya 2009 hapa mpaka 2010.
walifungwa na Simba wapi? Wewe JKT walichukua kombe la FA hapa ambao ilikuwa bado kwa Nyerere, si ndio ile kiongozi alikuwa sijui ni alikuwa ni Mwina Kaduguda akapeleka jina kama jina la Simba kabla ile kashfa umesahau.
Mara mbili. Kuna moja walifika finali wakapoteza. Hiyo nishaikumbuka hiyo.
Kufika finali alifika tu mara nyingi, lakini kuna mwaka ambao JKT walichukua, walitakiwa waende kwa mashindano, lakini sasa jina lilikuwa lishapelekwa la Simba.
Yes. Walichukua. Yes. Yes. Uko sahihi, yes.
Kuna siku nilikuwa naongea na nani na Jemedari juzi kati hapa kuhusu mfumo wa zamani. Jemedari akasema alikuwa kombe la Nyerere. Sasa mimi nilikuwa na haraka, bwana sio Nyerere, ni kombe la FA kwanza. Tulikuwa tunacheza kombe la FA kwanza, tunapata bingwa, alafu anakwenda kucheza na bingwa wa ZFA kwenye ilikuwa ni muungano.
Muungano.
Wanacheza finali. Sasa kataka nikabanda kuacha kwanza. Unakumbuka Simba na Yanga walicheza finali, first leg ya Arusha, second leg hapa, wakatai. Wakatoka aggregate wametai, kwenye penalti ndio ile, sijui ndio Chibe ndio alikosa penalti ile.
Chibe Chibindu.
Kibechibindo.
Mwameja akawa shujaa, ndo Simba akawa bingwa wa hapa wa kombe la FAT, kombe la FAT wakati huo ndo akaenda kucheza timu ya Zanzibar akashinda, akaenda kwenye kombe la washindi. Simba wanarudi michuano ya kimataifa tunaita tangu mwaka Walivyochezaga na Chapungu Rangers kwa 97.
Mataifa.
Sababu Simba wakucheza 98 mashindano hayo walipotea miaka mingi sana. Walipotea 98, 99 na 2000. Kwa hiyo 2001 ndo Simba anarudi, kocha alikuwa marehemu Mzirai. Walikaa benchi miaka mitatu, hawajui ndege na wa Fabasiala. Sasa mnacheka nini?
Hawajui ndege.
Hawajui ndege na kwa wao wanapanda treni, wanapanda mabasi kwenda mikoani. Hawajui hela za ndege. Fabasiala nchi ngumu. Haya. Minziro ni kocha namna hiyo, lakini nachokumbuka moja kati ya kumbukumbu za karibuni ni Geita Gold. Ilikuwa kama hivi, ilimaliza mzunguko wa kwanza ikiwa chini kabisa kama ilivyokuwa Pamba.
Yeah. Ikiwa na hali ngumu. Yeah.
Umenyelewa? Ilikwenda ile timu akainua, na kuna wakati wale Geita walifika kwenye kiwango cha juu sana.
Lakini wakamtoa baadaye tena.
Na hata Kagera msimu uliopita alienda sasa mwishoni mwishoni akasaidia ikabaki.
Yes.
Msimu ulivyoanza akubaki pale, wakaanza na makocha wengine.
Akurudi.
Singida wenyewe aliwapandisha Singida nakumbuka pia.
Yani
Baada
Kuna ile ya kuzinusuru.
ni mwalimu wa hivyo, lakini naona kama anachukuliwa poa hivi.
Yeah, kuna hiyo tendency ya kuchukulia baadhi ya walimu poa. Minziro kwa rekodi yake hastahili kuchukuliwa namna anavyochukuliwa. So amesha prove si mara moja wala si mara mbili, zaidi ya mara tano kwamba anakirudia hicho kitu. Anaweza amepandisha timu.
Unajua Fredi bwana hata timu ya vijana taifa haijawahi kupewa.
Ameshapandisha timu zaidi ya mara tatu, sijui.
Ushaona hicho kitu?
Hajawahi kupewa.
Hajawahi kupewa. Kwa hiyo zinambeba, zinamfavor.
Yaani ni kocha ambaye takwimu zinambeba, lakini yeye mwenyewe haonekani.
Ile prison ya Minziro ile, sijui unaikumbuka ile fiziki yake iliyokuwepo, wale watu wale walikuwa wakifika unakezwa mpira.
Yeah.
Kwanza zamani usema ukija prison akili zinawakaa sawa watu.
Yeah.
Utasikia Simba waingia kambini tena maeneo huko kwa mbali kabisa, kama sio Kunduchi wapi hapo Kibaha.
Kujiweka fit.
Mechi na prison ilikuwa ni Simba na Yanga nyingine hapa Dar es Salaam, ile ya Minziro ile.
Kwa hiyo unashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho akimpi hiyo nafasi ya kudumu. Kwa mfano, kwa nini Pamba sasa hivi asimpe nafasi ya kudumu moja kwa moja, akawa ni kocha akaendelea next season, akawa na timu hata season 2 3? Ni maswali mengi sana ambayo unajiuliza. Naamini kama anaweza ameprove kwamba anaweza kuzibadilisha timu kwa haraka namna hiyo. Ni kocha ambaye anaweza akawapeleka hata kwenye ushindani wa title, mkagombania na ni ushindani wa kuwa bingwa wa ligi kuu.
Wewe unasemaje Kunambi?
Ana makuu Fredi. Ana makuu, ni mchapa kazi, namfahamu. Ni mtu ambaye yeye anafanya kazi yake tu, akishamaliza kufanya kazi yake ana vitu vingine, ana makuu.
Kejo?
Ya, kama nilivyosema rekodi zinambeba. Ukitaka kuangalia kwa takwimu matukio ambayo ameshiriki, ni kocha ambaye ana uwezo wa kuiondoa timu kwenye msukosuko ambao unaikabili. Kwa hiyo ni kama ni daktari, kunaweza kusema ni daktari bingwa asiye na jina. Yeah.
Sawa, rafiki yako Kipanya Malapa katuma message hapa. Anasemaje, ngoja nishoe mishikaki niuze alafu nikamchangie beki. Kipanya anauza mishikaki. Ngoja niuze mishikaki nimtumie beki wangu. Huyu Kipanya bwana, Kipanya kauza nyumba kaja mtaji wa kuuza mishikaki.
Acha fiti.
Binzubeli, leo kipindi kitamu sana, usemalo na mechi inaonyeshwa mtaalam nani by Endu Mwampashi. Haya, sawa. Na kuna message nyingine imeandikwa na nani hapa? Abdalla Majui amesoma message yako. Mwandemele. Sawa. Nas, hebu tupite na tupitazo hizi kama upepo. Kesho Yanga wanacheza na Singida. Sawa bwana, unakumbuka mechi ya kwanza Yanga na Singida kule Zanzibar?
Ngumu.
Tunaaminisha kwamba Singida na Yanga ni washikaji. Lakini huo ushikaji mimi uwanjani nimejaribu kuutafuta siuoni. Mechi ichezwe Singida ichezwe hapa. Kipindi kile Yanga wamefulia ile, unakumbuka eh? Yanga washapigwa, washatolewa kwenye mashindano na Singida pale. Yanga wanaondoka mnyuna kwa ajili ya Singida. Na Mwigulu ndo mwekezaji pale Singida. Na Singida wanaigonga Yanga, kesho utamuona Simba na Yanga, Mwigulu akaa pale kavaa jezi yake ya Yanga, naye ni Yanga. Yaani nimejaribu sana kutafuta huo ushikaji wa Yanga na Singida uwanjani sijauona. Nje ya uwanja unazungumzwa sana. Nisaidie wewe Nasi.
Kuna inawezekana hiyo unaozungumzwa ni Kutokana na kubadilishana wachezaji zaidi, kuna kwa records ambao kuna wachezaji wengi sana kutoka Singida wamekwenda, lakini uwanjani kama unavyosema huwa mechi ya ushindani, na inafanya reference ya mechi ya Zanzibar. Ilikuwa one of the toughest match kwenye raundi ya kwanza,
Na ndio kwa watengenezea uchovu pia wakaenda wakapigwa mechi mbili mfululizo.
Na mpaka kulikuwa na kama kupigana pigana pale kwenye wakati wa half time.
Sana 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 sana.
Nakumbuka msaidizi wa coach Auzim nafikiri alirushiwa kama ni ngumi au alikuwa pushed au kitu cha namna hiyo.
Alipigwa, lakini kiwanjani kiliwaka sana.
Kiwanjani waligongana sana.
Waligongana sana. Tena Yanga waligongwa mno.
Mpaka dakika za mwisho mwisho nafikiri Yanga ndio walipata magoli yale dakika za mwisho mwisho. Kwa hiyo naamini hata mechi ya kesho ndivyo itakavyokuwa. Ingawa favorite bado ni Yanga kwa namna ya fomu yao walionayo kwa sasa. Itakuwa ni mechi ngumu, bado favorite ya ushindi ni Yanga.
Haitakuwa nyepesi.
Haitakuwa nyepesi.
Kunambi?
Iliwahi kutoka orodha ya watu ambao wako wanahusika na Singida. Wapo wadau wa Yanga, wapo wadau wa Simba, orodha ndefu. Hata msemaji wao alisema watu wasichokifahamu, miongoni mwa watu wanaoisupport hii timu hata Mohamed Dewji naye anaisupport hii timu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wana connection na Yanga na Simba, lakini uwanjani imekuwa mechi ngumu sana kama ulivyosema. Tena kipindi kile kocha alikuwa Hans van Pluijm. Yanga ilifungwa kwenye nusu finali ya kombe la FA, kile kinaniza wako kule kina Mudathir, Kaseke, ilikuwa tough tough match na Yanga akafungwa.
Kaseke huyo.
Lakini mechi ngumu zaidi ambayo mimi nimeiona ni hii ya juzi.
Ya Zanzibar.
Ile ilikuwa mechi ngumu. Ilikuwa mechi ngumu, naamini pia hata hii mechi ya Jumatatu ya kesho itakuwa ngumu pia na itaongeza chachu za mbio za ubingwa. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu kwa sababu
Atakuwa bwana harusi atacheza
ni kitu ambacho tunasubiri kuona, lakini ni sehemu muhimu sana ya kikosi cha Yanga yule jamaa.
au atakuwa yuko fungate?
Mimi naamini atacheza.
Lazima ndoa ipewe heshima yake bwana.
Lakini mimi naamini atacheza kwa umuhimu wa
Sisi zamani bwana tukioa angalau wiki moja hauvai nguo ngumu wiki nzima. Unavaa nguo za unaitupa hapo watu wakubwa tumeelewana. Kejo, Yanga na Singida.
Nadhani wenzangu wameeleza vizuri. Labda ambacho naweza kuzungumza ni kwamba Singida itaingia uwanjani kiutaka ushindi kwa maana ya uwekezaji, achilia mbali huo uhusiano kati ya Singida na Yanga kutokana na uongozi na anayeonekana kwamba ndio top kwenye klabu. Lakini Singida imewekeza vya kutosha, ina wachezaji wenye majina makubwa sio tu Tanzania bali Afrika. Kwa hiyo itaingia uwanjani ikihitaji ushindi, lakini pia Singida ni favorites kwenye mbio za ubingwa, lakini sio mbio za ubingwa tu, lakini hata kupata top 4 ili iweze kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hatuitarajii kwamba itakuwa ni mechi rahisi, lakini kutokana na performance ya mechi kama mbili zilizopita, Yanga inaendelea kuwa favorite. Sasa hivi ukiangalia Dube amekuwa kidogo ni msumbufu. Baadhi ya mashabiki wengi wanakuambia labda Dube sasa hivi kama vile kiwango kimeshuka nini, lakini ukiangalia work rate ya Dube unaweza usimlinganishe na mshambuliaji yeyote sasa hivi wa ligi kuu kutokana na idadi ya magoli aliyofunga na assist alizotoa. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga. Lakini Singida wamepata mshambuliaji Jonathan Sowah. Tulimuona kwenye Champions League mwaka nani Confederation mwaka jana, lakini Medeama, lakini hata alivyoingia juzi ndo ameipa ushindi Big Star.
Akiwa na timu ya Ghana, Medeama.
Kwa hiyo ni inaingia na itakuwa ni mechi ya kuonyeshana viwango. Sasa hivi kuna mchezaji kipa wa Big Star ni one of the quality goalkeepers Africa. Kwa hiyo tunaenda kuona mechi ya viwango, wachezaji wenye viwango vikubwa vya Afrika. Tunaenda kuona mechi yenye ushindani ambayo inaenda kuonyesha true color ya ligi ambayo ni namba 4 kwa ubora Afrika.
Sawa sawa. Asante sana Thabit Zakaria, mkuu wa idara ya habari mawasiliano ya Azam FC ameshuka, anasema JKT walishinda kombe la Nyerere mwaka 2002 na wakatakiwa kushiriki kombe la washindi mwaka 2003, lakini katibu mkuu wa Fati Michael Richard Wambura Hakutuma majina ya wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya Kafu kwa mwaka 2003. Simba kama mabingwa wa nchi wakapeleka jina lao au wenyewe wakashiriki mabingwa, ndio wakaenda kuwatoa Zamalek. Kamati tendaji ya Fati kamwita Wambura na kumuuliza kwa ajili ya kutuma majina, akasema alijisahau. Ikamsimamisha, akaenda mahakamani kupinga, mahakama ikamrudisha madarakani. Na hii ndio kesi ambayo imekuwa na mhukumu Wambura, kila akigombea na Mbuli peleka mpira mahakamani. Good. Huo ndio uzuri wa Thabiti Zakaria. Hongera sana kwa taarifa ya kutuweka sawa. So walishinda kombe la Nyerere, lakini kuna FA Cup before kwenda Nyerere hapo.
Sawa.
Kwa swali langu la msingi, kocha alikuwa nani? Ndio tunayemtafuta. Mimi nafikiri alikuwa Minziro, sababu kuna kipindi Minziro alikuja Ruvu na ndio alitoka nayo chini JKT Ruvu.
Nilitoka nao chini.
Wakapita pita makocha wengine pale Prisons. Sawa. Na huyu tena Claudi Gwandu.
Yeah.
Acha uhuni Mahmudu, nguo laini ndio zipi?
Mzee wa Arusha huyo.
Gwandu yeye ndo muuni, kwani azijui? Sawa. Nas Jumatano Simba wanakwenda uwanja Majaliwa Ruangwa kucheza na Namungo wakiwa wana rekodi mbaya ya kuto kushinda pale sana, wakitoa sare mfululizo na Namungo, na kumbukumbu mbaya zaidi ni kufungwa semifinal ya kombe la FAT na Azam pale uwanja.
Naam. Pale Namungo.
Hivi ilikuwa ni uwanja ule wa Majaliwa Ama ilikuwa ni uwanja wa Mtwara?
Majaliwa. Ulikuwa ni pale Majaliwa.
Ni Majaliwa pale Ruangwa eh? Ilikuwa na Ngwanda ndio kusini kufungwa na Azam ilikuwa finali.
Ni Majaliwa. Ilikuwa na Ngwanda.
Dube alifunga goli
Ilikuwa semi final.
Ilikuwa na Ngwanda sija.
Ilikuwa na Ngwanda ndio huko kusini tu.
Ilikuwa, oh yeah.
Lakini na kusini kwa Simba tangu enzi hizo Mtwara walikuwa watoki, Kariakoo Lindi mpaka washapigana kina Mameja pale. Twende na Songea.
Lakini kwa Namungo imekuwa ni hizi mechi za nafikiri za season iliyopita na ile nyingine ndo zilionekana zimekuwa ngumu pale kwa Simba. Lakini zile kwa za miaka ya nyuma Simba alikuwa akienda akipata points pale. Na kwa aina ya timu walionayo Simba sasa hivi sioni Namungo wakiwazuia. Sioni, naona Simba wanaenda kuchukua pointi tatu zote pale Namungo Majaliwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, katika dakika hizi moja mbili zilizobakia, Kunambi na Kejo, Simba na Namungo.
Simba ni favorite. Simba ni favorite, lakini msimamo wa ligi, position ambayo Namungo yupo, akifungwa unaweza kumshusha zaidi. Kwa hiyo hiyo mechi haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi ingaje Simba naipa nafasi Simba. Unaona? Lakini mechi haitakuwa rahisi.
Kejo, huoni kwamba Juma Mgunda anahitaji kuwaonyesha Simba thamani yake?
Nadhani na mimi nitaka kuzungumza kitu hicho hicho kwamba mazingira aliyoondoka Mgunda anaweza akasema hebu na mimi muone kwamba na mimi nipo. Lakini wakati mwingine dhamira inaweza ikashindwa na kudra, kwa sababu anaweza akawa anatamani watu wa kumpa hicho anachokitaka wapo.
Ndo akawa hana.
Hiyo ndio inaweza ikawa ni jambo la kusubiri na kuona.